Wa West TV.
Naitwa John Chipaika, ni mwalimu wa mpira wa miguu ambaye ninamiliki CAF Diploma C. Ningependa kuzungumzia eneo ambalo ni la kimichezo, eneo ambalo linamhusu kwa mwalimu Robertinho kuondolewa kwenye kikosi cha timu ya Simba. Kwa upande wangu mimi sioni kama pana logic ya kimpira ya kumuondoa mwalimu Robertinho. Lakini kama taasisi ambayo naijua ni ya Simba imeamua kumtoa mwalimu kafara kutokana na tukio lililotokea la kimpira ambalo wamefungwa goli 5, basi hilo ni la taasisi ambalo kimpira mimi siwezi kuangalia hilo. Mimi naangalia eneo ambalo linamhusu mwalimu hasa kwenye takwimu zake za kimpira, mechi ambazo amecheza kwa jinsi tulizoziona na mechi ambazo amepoteza, mechi ambazo ameshinda, mechi ambazo amedraw. Kwa takwimu hizo haziwezi kutoa nafasi ya kumuondoa mwalimu. Uelewe wangu, mwalimu amefanya asilimia kubwa sana positive, si negative. Na mwalimu Robertinho alikuja kwenye kikosi cha Simba kipindi ambacho usajili mwingine ulishafanyika, yeye kaukuta, na kama kaongeza basi kaongeza wachezaji wachache sana. Kwa hiyo alitembea na hawa wachezaji, lakini bado wachezaji walikuwa wanamuonyesha uwezo mkubwa, uwezo ambao katembea nao mpaka amefika tamati siku ile ya jana walipotangaza rasmi kwamba wanamuondoa. Takwimu zake ni takwimu bora kabisa. Ligi kuu imeanza sasa, ina mechi 7 tokea awepo hapo ligi kuu ilivyoanza. Kashinda mechi 6, kapoteza mechi moja. Mechi ambayo amepoteza ni mechi ambayo ni nzito, na ukiangalia timu ambayo amekutana nayo kwa kipindi hiki cha sasa ni timu ambayo ina ubora mkubwa na ina ubora wa karibu kila nyanja ya uchezaji, swala ambalo Simba kimchezo ndani ya uwanja walikuwa wamezidiwa kwa asilimia kubwa. So haikuwa sahihi mwalimu Robertinho kuondolewa kwenye eneo hilo la ualimu ndani ya timu ya Simba. Yangu ni hayo.
Kwa hiyo mwalimu, kwa namna ambavyo Robertinho ametolewa ndani ya kikosi, unafikiri inaweza ikawa na athari gani kwa wachezaji kuelekea mchezo unaofuata?
Ya psychological, Simba inawalazimu watulie sana, watulie kisaikolojia, kwa sababu wametoka kwenye eneo la tukio zito waliokutana nalo. Wamefungwa goli nyingi ambazo individual kwa players tayari imewachanganya sana, kwa sababu hata wengine wanatoka pale kwa wanaondoa, wanadondosha michozi. Sasa wana muda mchache sana, wanaenda kukutana tena na gemu ngumu ambayo watakutana na Namungo. Namungo ni timu bora, inalazimu wachezaji wapate utulivu mkubwa kisaikolojia. Kama sio hivyo, basi kuna uwezekano tena wakakutana na tatizo jingine la kufungwa.
Shukrani sana.
Asante sana.